Anasema ilikuwa ni karibia na mwishoni uimalize nchi ya Uru, na alipofika mahali pale aligotea hapo, na sijui ni kwa nini aligotea hapo, na sijui ni kwa nini alikaa hapo, kwa maana ni kwamba yeye alikuwa atoke kwenda Kanani, lakini hakutoka kwenda Kanani. Alifika mahali panaitwa Harani akakaa. Lakini wasomi wengine wa theology wanasema ni kwa sababu babake Abrahamu alikuwa ni mfuga wanyama, na pale Harani ni mahali penye mito mizuri na majani mazuri ya kulishia wanyama. Pengine alichanganyikiwa na kupenda eneo lile, akaweka wanyama akayaanza maisha, lakini babake Abrahamu hakutoka. Kumbe alikuwa amekaa mahali hatari. Biblia inasema ya kwamba akafia katika Harani, mahali ambapo mtoto wake alifia, na ye alifia kwenye nchi ile. Lakini wazo lake lilikuwa ni kutoka, lakini alifika mahali akagoma kuendelea na safari, akabakia mahali akafia hapo. Biblia inasema wakati amekufa, unajua Ibrahim au Abrahama, ye alikuwa ajui kinaendelea nini, na ye ndiyo mtoto wa mzee Tera. Ye alimfuata babake kwenye safari, kwa hiyo alikuwa anafuata mawazo ya babake, kwa hakujua cha kuendelea. Labda pengine alifikiri pale Harani ndipo babake alikuwa anaelekea, lakini babake alikuwa aelekei Harani, kwa sababu bado Harani ni Uru wa Ukaldayo, na Harani ulikuwa bado haujatoka, bado ulikuwa ndani ya nchi ile ile, na babake alikuwa amekwisha kufa. Wakati amekwisha kufa, Biblia inanizungumzia jambo la ajabu. Babake hakuwahi kuisikia sauti ya Mungu, wala babake hakutoka na kuianza safari ambayo ni Mungu ameianzisha, lakini babake kwa mawazo yake alianza safari. Lakini wakati huu unanijia mawazo ya ajabu, na tena ninasoma andiko la kushtusha. Biblia inasema Bwana Mungu wa Waebrania akamtokea Abrahamu katika Harani, akamwambia Harani, Abrahamu, toka leo, toka wewe katika nchi yako, toka katika jamaa zako, uende mpaka mahali nitakupeleka, nami nitakubarikia. Sikiliza nikueleze jambo la kweli na jambo ambalo litabadilisha maisha yako. Mungu angaliweza kumbarikia Abrahamu, na Mungu yeye ni muweza wa yote, angeweza kumbariki Abrahama na kulifanya jina lake kuwa kubwa katika nchi ya Harani au katika nchi ya Uru wa Ukaldayo. Lakini Mungu anamwambia Abrahamu, toka wewe ili niweze kukubariki, lazima ukubali kutoka mahala. Ili niweze kulikuza jina lako, lazima ufikiri kutoka mahala. Mungu alimuona Abrahama amebweteka na kukubaliana na mahali babake amemwachia. Alikubaliana na desturi baba yake alimfundisha. Mungu anamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi ya babako, toka katika jamaa zako, toka katika nchi yako, uende mpaka mahali nitakuonyesha, nami nitakubariki na kukufanya kuwa jina kubwa, na nitaliongeza taifa, utakuwa taifa kubwa. Sikiliza, nina habari njema jioni ya leo ya kwamba kuna sauti ya Mungu ameniagiza nizungumze na mtu mmoja katika maeneo haya ambaye sauti yangu inaweza kusikika kwake, ya kwamba Mungu ameniagiza, anakuambia kauli moja, toka. Piga kelele, sema toka. Mungu ili akubariki anataka uamue kutoka, anataka ukubali kutoka, anataka utoke mahali. Anamwambia Abraham, toka ili nikubariki na nikufanye kuwa taifa kubwa. Mungu hajabadilika. Ili aweze kutubariki lazima tuamue kutoka. Narudia kwenye kitabu cha Korintho, anasema tokeni kati yao mkatengwe nao, asema sio askofu, asema Bwana. Pameibuka utapeli na uongo. Watu wanaambiwa usitoke, wanaambiwa kaa uliko, Mungu atakubariki. Si Ni naye Mungu gani alisema hivyo? Lakini Mungu wa Abrahamu au Mungu wa Ibrahimu alimwambia Ibrahimu, toka. Na watu wengi wanaamini kwa habari ya Ibrahimu. Ukienda kwa Waislamu, yani Muslims, Waislamu wanaamini kwa habari ya Ibrahima kama ni mtu wa imani. Ukienda kwa Buddha, Buddha wanaamini kwa habari ya Ibrahima. Ukija kwa Wakristo, Wakristo wanaamini kwa habari ya Ibrahima ya kwamba ni kati ya wanadamu waliobarikiwa na Mungu, ni kati ya wanadamu ambao Mungu aliwaneemesha, ni kati ya wanadamu wenye majina makubwa duniani. Kwa nini Abraham alibarikiwa? Ni kwa sababu Abraham alitoka. Watu wengi hawajui siri iliyombariki Abraham. Biblia inasema kwa imani Abraham alitoka asijue aendako, kwa sababu Ibrahim alikubali kutoka, ndio maana Mungu alimbariki. Nami leo nimekuja kwa sababu ninajua kuna mtu mmoja ambaye yuko mahali hapa na Mungu anataka kumbariki, anataka kulifanya jina lake kuwa kubwa. Mungu anakuambia toka. Sema amen. Sema amen. Anakuambia toka. Toka. Ninaisema sauti kwa kasi, upepo yachukue mawimbi ipeleke Afrika. Ili Mungu akubariki, lazima utoke. Toka katika nchi yako, toka kwenye ibada za mazoea, toka kwenye desturi yako, toka mahali uliko. Lazima ukubali kutoka. Usipotoka Mungu hatakubariki. Lazima utoke kwenye zinaa, lazima utoke kwenye pombe, lazima utoke kwenye ukahaba, lazima utoke kwenye ushirikina, lazima utoke kwenye usherati. Ili Mungu akubariki lazima utoke. Anamwambia Abraham, toka. Nami leo ninakwambia toka kwenye masengenyo, toka kwenye dhambi, toka kwenye kila aina ya desturi chafu uliyoizoea, toka ili Mungu akufanye kuwa taifa kubwa. Lazima uamue kutoka, lazima ukubali kutoka. Anamwambia Abraham, toka wewe ili nikubarikiwe. Na nasoma Biblia inanifurahisha na wakati mwingine inanishtusha. Anasema ya kwamba umevuka kutoka mautini kuingia uzimani. Kumbe kuna mahali panapoitwa mautini. Empiga kelele, sema mautini. Biblia inazungumza, Paulo anasema kwenye Warumi, anasema ya kwamba mmeizalia mauti matunda. Kuna mahali uliposimama, hapo uliposimama ni mautini pako, na kila unachokifanya kitafia hapo. Ili ubarikiwe na kuongezeka, lazima uamue kuchukua hatua ya kutoka. Hii ndio injili itakayobadilisha maisha yako. Hii ndio injili itakayokuponya kweli. Hii ndio injili itakayobadilisha historia yako, kama ilivyobadilisha historia ya Abraham akaitwa Ibrahim. Ndio injili itakayobariki maisha yako. Lazima uamue kutoka, lazima ukubali kutoka. Shetani anapigana na watu leo, shetani anapambana na watu leo, amelizuia neno la kutoka. Watu hawatakiwi kutoka tena. Bwana ameniagiza kama mjumbe wake na nabii wake wa kulisema neno lake, ananiambia nikwambie, toka. Si unataka kubarikiwa? Lazima ukubali kutoka kwenye usherati wako, lazima kutoka kwenye tamaa, lazima ukubali kutoka kwenye ujambazi ulionao, lazima ukubali kutoka. Ingawa ni desturi yenu na ya kwenu umezoea, lakini usipokubali kutoka, utaona Mungu akibariki maisha yako. Anamwambia Abraham, toka. Haleluya, haleluya. Najua kutoka inaumiza kwa sababu nimezoea hapa, nimezoea desturi hii, nimezoea watu wa kwetu. Nitakapotoka nitakuwa mpweke, nitakapotoka nitaonekanaje? Kutoka Inaleta maswali, lakini haijalishi inaumiza kiwango gani, ili uweze kubarikiwa lazima ukubali kutoka, lazima mawazo yako yajipange kutoka. Kama hujapanga kutoka, huwezi kutoka. Kama hujakusudia kutoka, hutatoka. Kama uamini kutoka, hutatoka. Ninatangaza leo, Bwana anasema na watu mahali hapa, anasema toka wewe katika nchi yako na jamaa zako. Kwa nini imekuwa nchi yake? Ni kwa sababu baba yake amemwacha pale, ni kwa sababu baba yake amemweka pale. Wengine wanakataa kutoka kwenye imani zingine zinaonekana kabisa ni machukizo, lakini hawataki kutoka kwa sababu wanasema baba aliniacha hapa. Ni kweli baba alikuacha hapo, lakini baba alifia hapo, ndoa ya baba ilifia hapo, biashara ya baba ilifia hapo. Usipotoka na wewe utafia hapo. Lazima ukubali kutoka, lazima upange kutoka. Unapopanga kiamo, Mungu ananyosha mkono wake, safari inaanza. Biblia inasema ya kwamba safari aliyoianzisha ataitimiza. Leo ukisikia sauti ya Bwana, ukikubali kutoka, maisha yako ndio yanatoka. Anamwambia Abrahamu, ili nikubariki, toka hapo. Kwa nini? Kwa sababu kama Abrahamu angelianza kutoka, ndipo mambo yake naye yangetoka, ndipo jina la Abrahamu kwenda Ibrahimu lingemtoka, ndipo sana jina la Sarai lingetoka, ndipo utasa ungefanyaje? Ungetoka, ndipo umaskini ungetoka. Anamwambia toka. Nami nazungumza na we babangu, nami nazungumza na we mamangu. Sina kauli nyingine kukuambia, lakini nina kauli ya Jehova aliyezungumza na Abrahamu, alimwambia toka.
Israeli wakaishi katika nchi ya utumwa ya Farao. Mahali walipokuwepo mfalme wake alikuwa anaitwa Farao. Mahali walipokuwepo mtawala wake ni Farao, na Farao ni adui wa baba wa Israeli.
Farao ni adui wa Mungu wa Israeli. Farao ni adui wake, na ili wanafanya kazi kwa bidii, lakini hawatoki. Kila siku wao ni